And gentlemen, and welcome to the African Proverbs Show. This is your host, Bolma Wekesa. This is now our fourth episode since we started the African Proverbs Show, and if you have been watching us, you already have something, and that's what I mean by wisdom. African proverbs may sound funny, but they carry deep wisdom. Some proverbs makes us laugh, some makes us emotional, and some ask us serious questions. This afternoon proverbs are definitely in that category. Joining me this afternoon are our guests. Welcome.
Thank you. My name is Shukri Adan. It's a pleasure to be here again.
I am Njoroge David. A lot of people know me by Askofu, a lover of wisdom and knowledge from these proverbs that we learn.
Okay, Shukri, Askofu.
Mm-hmm.
So tukiendelea na show, I want you to know kuna kitu inaitwa hot seat.
Okay.
So tukikaribia kumaliza show, just be preparing na vile the name suggests, it's a hot seat.
Mm. Oh.
I think we were with you last time, will understand how things went.
Very
So today's big minds might make people laugh, but the wisdom is very serious. The wisdom is very serious.
Very serious.
So wherever you are watching, acha nitoe miwani ndo niwaambie kwanza.
Au auoni vizuri
Wherever you are watching, sioni vizuri, acha niwaambie hii ndo nirudi.
Okay.
Sioni vizuri. Wherever you are watching, kama kuna mtu anatembea kama kawaida, hii ndo saa ya kukaa chini.
Tulia.
Kama ukwenda loo saa zile, no time, itabidi ungoje break, si ndio?
bana. In fact tunafunga hizo macho.
Yeah.
Okay, since kila mtu amekaa chini, director pia naona ako sawa, straight to our big mind number one.
Yeah.
Big mind number one. Are you ready?
Yeah, man.
Are you ready for the big mind number one?
Very ready.
It says, a nurse whose husband sells coffins
Mm-hmm.
cannot be trusted.
Wow.
Big mind number one.
Wow.
I repeat, a nurse whose husband sells coffins cannot be trusted.
Mm-hmm. Oh my.
Let's start with the first proverb that I've just mentioned.
Yes.
Now, at first, this sounds like a joke, right? It sounds like a joke, but there's some serious wisdom in it.
Yes.
And that's why Njoroge and Shukri, you're here to pump wisdom.
Yeah.
Au sio?
Yes.
To you, Njoroge, what's your deputation on this?
Yeah. The literal meaning, you see, these proverbs have literal and the deeper meaning.
No.
Now, the literal meaning, it means that, you see, a nurse is supposed to take care of people, supposed to help them heal.
Good. Mm.
But if her husband is selling coffin somewhere, now you see that this nurse will not be willing for you to fully heal.
Mm.
Yes? Someone asked me a certain time that ni prayer gani that these people who make coffins and who work in morgues wanga wanaomba. And I was like, yo, there watu wanaombaga tukufe, si ndio? These people usually wanaombaga hivyo. So the deeper thing kuihusu, it is that this inahusu conflict of interest. Yeah, like you can be conflicted, inaweza kuwa ni either financially ama it's a family member amehusika in that conflict of interest. So if there is any conflict of interest, it's better to settle it early before people waanze ku make assumption. You see, we are human beings.
Yeah.
We'll start making assumptions. Ndio maana tu ule nani hakupona vizuri. Kumbe
Kumbe kuna kitu anafanya huko.
na unasikia bwana yake anafanyaga hii kazi. And then yeah, italeta a lot of commotion na yeah, it can be really, inaweza ruin your reputation.
Mm.
Yeah, so
So kama nurse, wewe ni nurse, bwana yako anauza coffins, unfortunately, yani directly tutajua tu.
tafadhali.
Kuna mmepanga.
Kuna venye mnapanga hapa.
Kuna vile mmepanga.
Over to Shukri.
Mi naona hata Devi hapa amejibu kila kitu, but you see, hii inaongelea, ukiangalia hivi, it's about conflict of interest, unaona. So if you get two interests opposing each other, unapata inakuwa shida sana kuaminika. You see, trust inakuwa very difficult. Yes.
Okay, so according to au nimesikia venye mna ninio, so you are definitely talking about something on if mtu anataka kubenefit from a bad outcome, kama nimewapata vizuri.
Yes. Indirectly maybe.
Benefiting from a bad outcome. Okay. Mimi naweza sema tu, it reminds me people's actions are influenced by hidden interests.
Yeah.
People actions influenced by
Karini.
Hidden interest.
hidden interests. So people, watu wengi wanataka kubenefit from bad outcome.
Yeah.
Yeah. Penye kuna siku hizi nasikia waogopi, ati siku hizi ni tunaogopa tu DCI na nini. Si, nasema aje?
Tunaogopa DCI, betri low na ile warning ya 2 MB si ya Safaricom.
Anasema sijui ukiogopa DCI ati ni utaamua dhambi uomoke ama ukimbizane na DCI.
Ama
Man.
Si ndio? Na ukue sawa, si ndio? Yeah, okay. Maybe a real life story
the way.
Yeah.
to you, Njoroge. Is there any story unaweza support naye this big mind?
Yeah. There is this story. First, before the story begins, there is what we call fallacy. A fallacy is what the statement inapatiana weakness directly. If you say a certain statement, there are weaknesses to it with immediate effect, right? Nice. So the one that I will be talking about is guilt by association.
All right.
Guilt by association. You can be considered guilty because mnahusiana na mtu, si ndio? Now there was a certain doctor, can't quite remember his name. Na sijaruhusiwa kutaja.
Pump some wisdom.
Now, this guy I had a dispensary ilikuwa imefunguliwa huko kijijini pande ya kwa Shosh. And then it was growing very well. And then kukakuja, there came a certain pandemic. I can't, sikumbuki vizuri ilikuwa gani, but nini, bei za vitu zikaanza kwenda juu, mafuta and whatever.
Okay.
So dawa zikaanza kukua bei ghali.
Oh, kabit.
Coincidentally, the doctor alikuwa amefungua chemist mahali.
What did you say? Ko?
Coincidentally,
Hiyo.
alikuwa amefungua chemist mahali. I don't want to be a conspiracy theorist, but this guy after amefungua hii chemist, hizi price zikashoot za madawa, watu wakaanza kumshuku. Now we'll go back to guilt by association, because anahusika na chemist na anahusika na dispensary ya serikali.
Yeah.
Now this guy wanaona, mjamaa anatugongea.
Huyo anatugongea, anajifanya yeye ni mtu mzuri.
Yeah, so people wakaanzaga kutravel wakisema hiyo sisi fiti, wanaenda mbali kutibiwa just because kuna hapa conflict of interest kidogo. Yes, yeah, so I think hiyo ndio like story nilipatana nayo.
By the way, hiyo story yake ilinikumbusha kitu.
Yeah.
Was this village ilikuwa tu ka village tu kadogo hivi. And kuna msichana fulani, kuna dem fulani hapo. Huyu msichana, she is the only nurse in that village mwenye ana work kwa the only clinic.
Wow. Okay.
The only nurse, the only clinic.
Yeah.
So watu walikuwa wanampenda sana because anasaidia sana watu wa hiyo kijiji. You see? The problem comes here now. The husband of that nurse happened to be a carpenter. So jamaa akiona watu wanakufa, akiona mtu amekaribia kukufa ama anaenda kukufa, utapata kwa ile workshop yake bado anatengeneza nini? Anatengeneza coffin. Lakini watu hawakuwa na shida naye. Walikuwa tu wanaona ni kitu tu ya kawaida. Unaget? So Sasa kuna siku tu, as days goes, wakaanza kushukushuku ka kitu juu unapata mtu akigonjeka tu kiasi anakaribia kukufa, this man anaenda kutengeneza coffin.
Wow. Utakufa tu.
Na daktari tu mwenye ako hapo kwa hiyo nini, the whole village, ni bibi yake, unapata?
Yeah. Okay. Yeah.
So kuna siku fulani huyu jamaa a farmer got fever, akapelekwa hosi na mamake. Wakaenda wakapata yule madam, akawapea medicine, then akawaambia sasa jamaa arudi nyumbani aende relax. Wakarudi. On their way wakapass ile workshop. Si unapata sasa, unajua kijiji kiwa kidogo hivyo, kila kitu ni kama tu iko tu around.
Yeah.
So wakapass hapo, wakaona the farmer is hammering a nail into a fresh coffin bana.
Yeah. Wow.
Jamaa kwa kutengeneza coffin ingine mpya.
Yeah.
Ai! Wakasimama, hapana. Wakasema, akaanza kuuliza sasa, huyo madhe akamuuliza, "Hii coffin unatengenezea nani?"
Yeah.
Jamaa akakaa tu hivi akasmile, akamwambia, "For the one who needs it." Ukikufa, unajua obviously ukikufa
So ukikufa you are needing it ama siku, I don't think kuna mtu anataka kufa, si ndio? So
So for the one who needs it, for the one who needs it, anamaanisha ukikufa lazima uhitaji coffin.
that's very brutal.
So he's waiting for someone to die ndio auze.
So, wow. Yeah.
So whoever needs it.
Sasa akaona hapa hapana, hapa kuna shida.
Yeah.
Lakini we don't know kama ni wanapanga na bibi yake ama ni kawaida tu wanafanya kazi yake. We don't know. Shida tena inaendelea tu kuongezeka. Farmer the following day amekuwa critical, bro.
Wow. Ni kwenda anaenda.
Amekuwa critical, ni kuenda naenda tu, ako stage tuseme, traveling.
At a speed of
So wazee wakaanza kukaa sasa waongeongee, wakaona kwa nini huyu madam akienda kupeana dawa ama akitibu watu, unapata in the next 2-3 days unapata mtu amekufa na coffin ndio hiyo, na inaletwa na nani?
Yeah.
Na husband of the nurse. So wazee wakakaa chini wakaona hapa hapana, hapa kuna shida. Wakamuita, wakamuongelesha, wakamwambia kuna kitu hatuoni vizuri. Hapa tunaona hii story yenye mnafanya hapa ni kama kuna biashara inaendelea hapo ndani. Sasa dem akaanza kujitetea, oh, nini sijui yeye ajui staff, hii kitu yenye mnaongelea hata mimi sijui, ni kutibu tu natibu. Mimi mkikuja kwangu nawapea tu dawa, hata watoto wenu wengi nimewaponya. Mtu akienda kukufa hiyo ni venye Mungu amepanga, si ati nini nani. Lakini nani alimwambianga, kuna mzee fulani alimwambia, bana, watu waangaliangi ukweli ya nini, uende kunini kuangalia ukweli ama nini. Watu wakianza tu kukushuku shuku nini, information tu kidogo ikilink nje hivyo, wajue kuna interest fulani unafuatilia, maybe hata kama huko hapo watakubali, watasema tu hapa kuna shida. So hivyo ndio nurse alikosa kazi, bro.
Wow.
So nataka muicheki na hii angle.
Ina hiyo yangu.
Niko specific.
Yeah.
Cheki na hii angle. Na ni scenario. Mi sina story zangu, ni scenario.
Ni scenario.
Una assume. Cheki na hii angle, I repeat. So wewe ni mechanic, ndio? Unaunda mechanic wanaunda nini? Nyumba.
Anaunda magari, bro.
Mechanic wa magari, definitely.
Yeah.
So mechanic, unaenda hapo na gari yako, unaambiana sijui shida ni nini, imezima tu nikiwa naingia tao. So mechanic anakwambia sasa si maybe shida iko huko mbele, maybe shida ni engine. You know that maybe ni engine imefanya izime.
Yeah.
But huyu msee Anakwambia sijui imeharibika betri, sijui mpaka anataja pancha na niko engine. Tajia pancha niko engine.
Yeah.
All this anakudanganya ndo, yani shida ya hiyo gari ni ndogo, but wewe utaambiwa, utaexplainiwa mashida nyingi. Kumbe jamaa anataka aende kwa penye anatoanga hizo spare parts, kwa sababu akirefer mtu hapo na ikuwe ni kitu kubwa anatoa, anaonwa kando.
Yeah.
Si hata kama wewe ni businessman mwenye unauza hizo vitu, utasema nitakulipa, wewe leta tu wadanganye, endelea tu kudanganya.
Yeah, customer.
So but definitely the problem haiwezi kuwa mechanic. Watu wengi si utasema tu huyo mechanic uko mkora, lakini si yeye ni conflict of interest.
Yeah.
Conflict of interest na inatoka from the other side. Mwenye anamwambia wewe danganya, mimi nitafanya aje, nitakulipa.
Yeah.
So basically kama mimi naelewa what this proverb is saying, ni tuseme ukiambiwa na nurse, don't worry, the patient will be fine.
Utafanya nini?
So wewe kwa akili yako kitu unafaa ujue, jua tu bwana yake anapima jeneza.
Man, measurements zimeenda.
Jeneza ishaanza kupimwa. Unaambiwa tu you'll be fine, lakini tushaoda.
Yeah.
Tengeneza, kuna client. So Adan, what do you learn from this?
Okay. Like naona saa hii ukiangalia hiyo proverb unaweza pata ni kitu yenye imepangwa ama ni biashara yenye inaendelea. But hii proverb ukiangalia hivi vizuri inatuwarn. Inatuwarn ukienda kupata kazi huko nje, ukiona place, ukiona kitu yenye ukiona responsibilities zako zina conflict na interest, uavoid your situation. Ukuwe tu transparent to people. Ukiona tu kuna ka staff tu yenye itafanya watu wakushukushuku. Like sasa huyu nurse ni mtu mzuri, anasaidia watu. Since aanze kuingia kwa hiyo nini, anasaidia watu. Lakini shida imetokea wapi? Bwanake ni carpenter na anatengeneza coffin na si yeye anaua mtu, unapata? But because of that reason ndio unakuja kuona nurse amekosa kazi, ana client tena. So that's why nini hiyo proverb imekuja sasa kutuwarn, ukiona kuna conflict of interest kama hiyo, you better avoid the situation.
Okay, what about from you, David?
I would like to talk about hii stuff inaitwa ad hominem. Ad hominem
Kuna maneno magumu magumu, bro.
Let me break it down. Inazungumzia something that is circumstantial. Si haikuwa kupenda kwake.
Yeah.
Achana wenye ni kupanga kwao.
Yeah.
Ongelea sasa kama wewe msikilizaji, mtazamaji, unaweza kuwa hujapanga hizi maneno, si ndio? This is completely circumstantial, si ndio?
Yes.
So utajipata kwa hiyo situation ya conflict of interest. Watu wengi, majority of the people, kulingana na statistics, around 72% of the people wakijipata kwa an issue, they usually anaangaliaga time umeinvest hapo na energy.
Yes.
Atuongelee relationship, but hapo ndio huanga inakaa sana. Unaona huyu mtu nimembuyia manguo, nimembuyia manini, so hata amenicheza hiyo once, acha nimsamehee na nini tena, si ndio?
Yes.
But my dear brother, sister, tafadhali,
Yeah.
My brother, my sister.
I don't know English very well. I am Russian.
Come with me.
Yes, come let me show ad hominem at my house. Okay, as I was saying, usiangalie anything yenye umeinvest kwa hiyo, cause itakuja baadaye kucost much more than that.
Yeah.
So kama sisi tukitrain journalism, we are being told, huanga tunaambiwa ukipatikana mahali kuna conflict of interest, report immediately to director at a police station, so that usiende kuinterview mtu wa familia yenu kuhusu mtu mwenye alimpiga ama mwenye alimuabuse.
Bana. Manzi.
Utakuwa na hasira kwa set and then uharibu kazi and then you see.
To add on that, I think watu wanafaa tu kuwa careful.
Yeah.
Yeah.
Especially when someone is benefiting from your loss. Kuja hapo unaniambia kinara huyu nimeachwa.
Yeah.
Nimeachwa. Then mimi sasa si, like si ni kama inishtui. Mimi ni best yako. Hainishtui, like iko tu sawa na hiyo story. So be careful.
Yes.
Very careful.
Be careful, especially kama mtu ana benefit from your loss. Yeah.
Tunaendelea vizuri.
Yes.
Kabla tuingie big mind number 2. Kama unaona umebanwa, unasikia kukimbia msalani, this your time.
Okay.
Unaweza kimbia tu as we still load the big mind number 2. But I think imesink, si ndio?
Yeah.
I think tumeexhaust the first nini. So it's only here where you get wisdom. Sidhani kama kuna place ingine.
Yeah, hakuna.
Wapi?
Wapi? Uko na place ingine?
Bro.
Zizi.
Ni wapi watakuletea watu wa kupump wisdom today? Wako wawili.
Man.
Wawili.
Yeah.
Yeah, I think this is the place watu wanafaa kutune in. Tusikie wisdom, tukue guided, si wote tukue na akili mwecheche.
Manze.
Yeah. I think wenye walikuwa wamekimbia nje wamerudi. Wakae chini, nani director? Oh, sawa sawa.
All right.
Yeah. To big mind number 2.
Mm-hmm.
Are you ready, Shukri? Are you ready, David?
Very ready.
Najua sasa nyinyi mkianza hapa, kama nyinyi hapa ndani hamko ready. Actually hata director yuko ready. Ama mtu yeyote tuambiwa hakuna mtu ako ready. Lazima kwanza sisi tukuwe ready. So mko ready. Najua ya kwanza mlikuwa like wow. But ni mambo mmezoea ya pumping wisdom.
We're very ready.
Man.
Okay. Since kila mtu amekaa chini, to our big mind number 2.
Mm-hmm.
Big mind number 2.
Mm.
Kuna song ilikuwa inasema ni mwaye ni si mwaye, mwaya ni mwaye, oh, ni mwaye ni si mwaye, ah, ni mwaye.
Hiyo ni ngoma ya wapi eh?
Alafu unasikia mwaya kaka. Big mind number 2.
Hiyo ni ya wapi bro? Hiyo ngoma ni ya wapi?
Ya kwa kina Tumbo huko Coast.
Oh.
Ukipatana na Tumbo hapo nje ya studio, najua hajaenda saa hii, ako tuko ku edit news kule.
Eh, anaweza elewa.
Yeah.
Ukipatana naye mwambie nilisikia wimbo fulani leo kwa African Proverbs Show na ilikuwa inaanza ni mwae ni si mwae, atakuelezea vizuri.
Yeah.
Okay.
Okay, big mind number 2.
Number. Mm-hmm.
Are you ready?
Very ready.
Very ready.
Big mind number 2. Before you fall in love,
Mm.
I've said before, not after.
Before.
Before.
Yeah.
Before you fall in love with a widow.
E.
Before you fall in love with who?
Without.
A widow. Did I say girlfriend?
No.
No. Did I say pastor?
A widow.
No. Did I say doctor?
Apostle.
No. What did I say?
A widow.
A widow.
Kuisha ana bwana.
Before you fall in love with a
A
Are we?
widow.
widow.
Heka star, hiyo ni important sana.
Underline.
Before you fall in love with a widow,
Mm-hmm.
try to know what killed her husband,
Mm.
Yeah.
because you might be the next victim.
Wow.
Before you fall in love with a widow, try to know what killed her husband, simply because you might be the next victim.
What? Husband.
Victim.
Never.
To you, David, your deputation on this.
Yeah. We, leo umeamua kutumaliza kabisa. You are killing
Leo ni wisdom tu.
Bana.
everyone.
Nanuka wisdom.
Bana.
Hata nikikuja nilikuwa natembea nikijificha tu.
Usisalimie watu wisdom ikiingia.
Sisalimia mtu nikose wisdom ya wananchi. Over to you, David.
Okay. The literal meaning is that we are not very sure, we are not 100% sure that this widow wasn't involved with the husband's death.
Uh-huh.
You see, in every crime scene, the first suspect is the closest to the victim.
Yes. Yeah.
Sawa CID. Inaka detective movie fulani.
Yes. Yeah. Yeah, but there I write movies, so I can be dramatic sometimes. I mean, look at me. Yeah, so it's a literal meaning.
All right.
Yeah, huyu ndio first suspect. Na kwa 80% of the times inapatikanaga alihusika somehow.
Mm.
Unapata maybe ilikuwa tu ni ile conflict of interest tumetoka kuongelea, ama maybe alikuwa after mali.
Mm. Yeah.
Nyi tafuteni tu, mnajua watu wa mlima.
Yes.
In this areas.
Ama Ama unajua si kuna kuanga na hata na hizi ma stories za spiritual, maybe unaweza huo mtu for some purpose
Sijataja mtu. Anaweza kuwa ameambiwa, lakini saizi hao nini hawana pesa.
ku make some rituals eh?
Si tunaongelea hao watu wa kutoana watu.
Eh. Ah, ska.
Si walikuwa
Wacha.
Wacha walisota.
wanaitishwa rent. Yeah, yeah, they started.
Oh, ati waliitishwa rent.
Not all. Rent tu mtu anasota.
Man, yeah, sijataja.
But hujataja mtu.
Yeah, our very able president aliongea kuhusu hiyo maneno, and then ikafika wakati hao watu wakakuwa wanaitishwa rent na tax, and then they said hii maneno kidogo kidogo. So right now ukitaka kuua mtu upate do, travel travel kidogo, enda na hapa chini nchi jirani.
Okay.
Nice. Now the deeper meaning is that before you get into something major, angalia mnaingia na nani to that something. Yes? Think about it. Think twice before you leap, ama think twice before you speak. Because you never know this person mnaingia na yeye atakufanya nini. Last time mlikuwa mnaongelea proverb ya usaliti, si ndio?
Yeah.
Yeah. Most of the people unapataga mtu mwenye unaenda kusaidia ka history kake si kazuri. Na kama ashaisaliti mtu before. You see people really change. Ni ukweli?
Ushaisalitiwa. Tuanzie hapo kwanza kabla umalize explanation hii.
Obviously.
Hata si
Yeah.
Huyo ni obviously bro.
obviously. Wacha tuchukue evidence, first hand information.
Yeah,
In fact you are a primary source.
Wewe venye anaongea bro.
Ushaisalitiwa on a serious note.
yeah. Yeah, I've been betrayed.
Na ilikuwa uchungu sana.
Betrayed. Na ni uchungu.
Terribly.
Ukimwona kijana kama huyu akisalitiwa.
Weka pause. Nataka tuweke pause.
Yes.
What?
Tutakuja kuikula pale chini kwa story. Tutaikula story pale baadaye.
Yeah.
Tuendelee na meaning.
We will eat it, yes. So as I was saying, people rarely change, by the way.
Yes.
You see, and when they do, this is a quote by the way from a certain philosopher. Sikumbuki ni nani, but he's a very powerful philosopher. Alikuwa anasema people rarely change, and when they do, they are not to be trusted. So mtu utaokota na huko akikaa venye anataka, akuje umuoshe vizuri ukidhani atabadilika. Ukiosha nguruwe anarudi tu huko kwa matope bado anakusaliti. Na sijui mbona usaliti inainuka tena kwa story.
Ati nguruwe ni nguruwe. Nimekuambia kama ni usaliti tutakula story baadaye. Tungali kwa mbona uko personal my friend?
Hiyo usaliti tupelekee huko mwisho bana.
Kwani ulifanyiwa nini? Who hurt you my friend?
So think critically. And hizi ma lessons, ukipata mtu amekuhurt ama something happens to you, tafadhali angalia ni nini inaniekaga kwa hii storm.
No.
If you are constantly in a storm, just look at yourself. Wewe ndio shida. Si shida, si environment.
So this big mind is not necessarily accusing the widows.
Yeah,
Ah.
Yeah.
si specifically.
It has a deeper meaning than that.
Not really.
The deeper meaning is everybody. Mtu mwenye amekuwa in another experience before, si ndio?
Yes.
Ati mimi, ati wewe ulitoka mtu dem and then wewe dem anaanza kuambia ati siwezi kucheat nikiwa na wewe, but nilicheat boyfriend yangu na wewe. Na unaamini. Anyway.
Kijana mdogo.
Anyway, wacha turudi. Yeah, so think critically, ujiulize watu naingia na wao kwa hii kitu ni kina nani? Daktari naingia na yeye kwa hii surgery ni nani? Yes, so that you know how to counter na how to kujidefend mwenyewe. Yeah.
Over to you, Shukri.
So unajua huyu jamaa ukimpeanga nafasi aongea, anaongea kila kitu bro.
Unajua hata nimemzuia tu, nilikuwa naona anaelekea kulia.
Inaendelea.
Ilikuwa emotional.
Hajui kunyamaza.
Ni uchungu.
Anataja usaliti akisema ni uchungu.
Huyu hajui kunyamaza. Lakini in short tuseme, in short juu ameexplain sana, naweza tu ongeza hapo niseme at least mtu akuwe tu na patience, eh? Na ukwange mwangalifu sana. Before uende tu ujump into something ama uende tu ujiinvolve kwa kitu, do thorough research. Ujue what's wrong with this thing. Maybe unaweza kuta ni shida unajitafutia, kumbe ukidhani ni kitu nzuri unafanya. Sometimes hata unaweza pata huyu widow maybe looks tu zimekumaliza yo wazee, alafu unaenda kujiingiza kwa shida ingine hatari sana. Jua ujui ni nini iko hapo, but wewe umeona tu ni mrembo nini, au ukaenda kuingia huko, aujui kama alikuwa na nini, aujui kama alikuwa anafanya deal na watu wengine huko nje ndio wakuwe anaua wanaume moja moja. But ukaenda kujiingiza huko ndani. So we relax. Ukipatana na kitu kwanza ujuange what's the ingia into depth of that story. Ujue ni nini ime happen hapo before and what's happening now. Ndio uendelee Na story yako.
So you think this proverb just uses humor to tell us ama to educate us that history matters. Usiokote tu mtu noya ati wakudumu, wakudumu vitu gani?
Mazee.
Kisha unalia hapo, "Ask my shoe."
Uliza kiatu.
Ulienda mwenyewe, tutauliza nini sisi?
Bana.
Ikawa tumanze. So history matters. Na watu wajifunze history matters. Usiangukie tu, jaribu kujua hii kitu naingia ilianzia wapi, ikafika wapi.
Bana.
I think big mind number two is all about that.
By the way, concerning this thing, hii story ya widow, kuna ka story karibu igonge ama I just share the story na tuone kama inaweza ingiana, but kuna venye na feel kuna story fulani, it's just a story tu ya huko nyumbani, I think sikumbuki vizuri, but hii proverb kuna story imegonga.
Hata tukule story, tukule story, tukule story, tushafika hapo, hata twende.
Kuna huu madam fulani, ni widow. So huu madam bwanake wa kwanza alikufa. After some years mwingine alimuoa tena, hata huyu alikufa, hata hajakaa sana, a year or a year and a half akakufa. So watu walikuwa wanaogopa ogopa sana. Unajua ukipata mtu, ukiona dem ameolewa, unajua hana mtoto, juu huyu jamaa akimuoa tu anakufa. Boys mwingine akikuja kumuoa ana dead. So watu wanaogopa ogopa, so hakuna mwenye anaenda sasa kuconfess anataka kumuoa nini. Lakini kuna huyu mpumbavu ametoka tu Ndindi ametoka tu from a neighboring village, akakuja, he's a trader by the way. Then akakuja kwa market akampata. But this lady is very beautiful, eh? Kupata tu kumuona tu hivyo ashamkufia bro. Kaenda, oh, sijui akabonga na yeye akamkatia, mara anambuyia magifts mpaka akampromise ati anakuja kumuoa. So you see, unaona kwa ma villages unapata kama wewe ni at least mtu uko na kakitu kama huyo trader sasa lazima ajulikane na aheshimike kwa hiyo village. So kwa hiyo, because of your powers unapata sasa wazee wanakuita wakae na wewe waku advice. So akaitwa tu na wazee akaambiwa, wewe unaenda kufanya nini huko? Anaambiwa, bana, I want to marry that lady, she is very beautiful. Mzee akamuuliza, ukienda kwa huyu msichana umewahi jiuliza kwa nini hana bwana sahi? Akasema hapana. Unajua ni nini iliua bwanake? Akasema hiyo ni kitu tu ya kawaida bana, mtu anakufanga. Kila mtu lazima akufe tu. So hii hata isiwashtue, achaneni na historia. Akasema hapana. Wa kwanza alikufa bila kumzalia mtoto. Wa pili the same, hivyo hivyo tu pia alikufa bila kukaa sana. Huu ni story ni ngori. Jamaa sasa akaanza kufeel he's now being an easy. Akasema yenyewe hapa ni ngori. Lakini wacha niende nifikirie. Mzee mmoja akamwambia, wewe ukiona ukipata nyumba yenye imebomokanga mara mbili ufai kuingia bro. See? So akamwambia, man, before uende uoe huyu msichana, enda kwanza ujiulize what happened. Ni nini ilienda history matters by the way.
History matters.
So ni nini what happened ama jamaa wote wakakufa. Usiende ukajipata kwa shida.
Yeah.
Jamaa karudi nyumbani na maswali mengi sana na hana majibu bro.
So definitely ni afanye tu history kidogo, angalia history kidogo ya hata yajijulia.
Anafaa afanye research. You see?
So over to you, David. Nataka upeane, since nilitaka nikufungie nje lakini juu muda huko na sisi, but nitataka uunganishe hiyo story yako plus what do we learn. Asa Adan pia atatupatia lesson moja Then utaingia hot seat directly.
Okay. Yes. So, we are still on this with widows, ndio? Tumeenda kwa usaliti sasa. Actually, it's the same story ya my first heartbreak, but only tukiongelea heartbreak wanga tuna focus na them. This time round, I want us to look at this guy. You see?
Alright.
Na mnishike nikikasirika sana nisivunje.
Oh,
Nisivunje vitu.
sasa tupige hapa juu, bro.
Yes. Actually, kwanzia zamani tu nimekuwa na tall friends kama nyinyi. So naweza sahau.
Leo umeisema onea ikutoke.
Anyway.
Ni sawa basi, ni sawa.
Anyway.
Unajua si makosa yetu
Yeah.
Oh.
kukua mfupi.
Nani mtu mlienda wapi?
Wow.
Ni kazi ya Mungu na haina makosa.
Bana.
Unajua yeye alizaliwanga before siku ifike, bro.
Actually, it's true.
Before
2 months before.
akona pupa sana, bro.
Msiende huko.
Jamaa.
No, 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 no.
Usivuke iko. Okay.
Tuendelee, tusiende huko. Yeah.
Imekuwa personal. Now, there was this guy. So of course mkiwa friends na mtu for a while, mnakuwaga na ile sync ya akili, mnaanza kufikiria almost the same way, mnakuwa na almost same taste, si ndio?
Yeah. Mm.
Now, so tulispot mtu mahali. Of course, wanaume ni wale wale tu. Yeah. Yeah, and at the time I was single, singular and singleton. The guy alikuwa na date already, so akaniambia, sa
Mm. Kimbilia, bro, eh.
go get that. Si unajua vile wanga mnaambia dogi Bosco go.
Mm.
So I was like, yeah, hivyo. And nikaanza tukaongea ongea na huyo dem and so on. Kumbe jamaa ako na namba yake already. So nikaambiwa nitapatiwa kwa huyo jamaa and so on. So after a while walikuwa wanajuana before me tujuane na huyo dem.
Mm.
So after a while sisi tumekuwa tu hivyo, vitu zinaenda zikikuwa kubwa nini nini.
Hivi na hivyo.
Yeah, hivi na hivyo. Kufanya the long story short, at a certain time mimi nimeenda mahali nimebuy mastuff zetu tulikuwa tunatumia na the guy.
Yes.
So I've got some chupa za soda. Yes, tunaongelea soda, sawa.
Okay.
Na some things za kukula tukienda tukiwatch movie na the guy. And so yeah, nimefika hapo and then niko kwa mlango na bisha. Yes. And then yeah, guess nani alifungua? Hiyo nataka
Bombastic side eye.
Man.
Wow.
Nipatilie tissue bwana.
Wow.
I'm becoming emotional.
Umeanza
Ni either umalize story bila kuwa emotional ama utuambie tuna learn nini.
bro.
Yes.
Eh.
So yeah.
Mm, mm,
So the mwenye alifungua mlango ndio huyo manzi mwenye tulikuwa sasa tulikuwa tuna date na yeye. Na anakaa vizuri.
mm.
It is always the good looking ones. Tafadhali, my advice to any guy out there, ukipatana na dem anakaa poa, think twice.
Think twice. It's a trap.
Hata si twice.
Looks.
Hata twice ni chache.
One man down, I repeat.
Think man.
Ah,
Man, we have lost another one. Imagine I almost lost myself that time.
okay.
But sasa, yeah. Now,
Hatungekuwa na wewe hapa saa hii wa.
sasa mngekuwa na nani? Lesson tuna learn hapa hivi.
Manze, manze. Manze, manze.
Seek the truth before acting. Because mimi later on ndo nilikuja kulearn walikuwa wanakatiana before and so on. Kumbe my best guy ananigongea. Na hadi tumepiga story, ati tukioana wewe ndio utakuwa best man nini nini. Ati babe, mimi namaliza tu college. Nikimaliza nikitoka hapa teki ni mimi na wewe.
Kwisha.
Kumbe kuna gaidi na nitengenezea mimi na wewe huko.
Hadi Zayuni. Ni wewe na yeye.
Yeah.
Paka wameenda kuripea kitanda, bro.
So as askofu siwezi toka kama sija mention this widow mwenye alikuwa mentioned by Jesus, Isa for the Muslims, peace be upon him, si ndio?
Alright. Oh.
It's good unajua Bible.
Najua,
Ama ni usaliti ilikurusha kwa Bible.
hapa
Unajua lazima tujue.
Anajua hadi Quran, bro. Eh.
na hadi Quran kiasi.
Hii ilikuwa serious.
It's good to seek knowledge, eh?
Yeah, seek knowledge everywhere. Actually, I've got a diploma in theology, so I know the Bible very well. Saizi I'm trying to learn the Quran a little bit so that wachana na hiyo.
Askofu.
Wachana na hiyo, yes, askofu Sheikh. Wachana na hiyo kwanza. Yes, oh, there was this widow in the Bible that alikuwa married na 7 people wote wakikufaga. And then that guy mwenye alikuwa anauliza, so if If this person akienda heaven, huyu wife akienda heaven, atakuwa wife ya nani? So ushaisikia hiyo story? Now sitaki ufocus na akienda heaven and whatever. Nataka uone hii story sio sisi pekee yetu tulifikiria, ilikuwa back then what the people wenye walikuwa wakifikiria, wakiinvent hizi vitu, kina stima, kina Nikola, whatever, kina Thomas Edison, before them these ideas zilikuwa. Kwa hivyo si ati ni kitu.